Tunahitaji kufanya maboresho mbalimbali katika mifumo yetu ya sheria. Moja kati ya eneo ambalo nawaagiza katibu mkuu na watendaji na taasisi zote za wizara ni mabaraza ya kata. Kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya kata ya mwaka 1985 sura ya 206, kuna baraza la kata katika kila kata ndani ya Tanzania bara. Mabaraza haya ni chombo muhimu sana. Endapo yanafanya kazi vizuri, migogoro na matatizo mengi isingetokea. Tunayapata kwa sababu hayafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwaagize tuyafanyie utafiti, tulete mapendekezo serikalini ili kufanya mabadiliko makubwa ya mabaraza haya ya kata yaendane na wakati na kuwahudumia wananchi wote wa Tanzania. Lakini nisisitize pia ukatili wa kijinsia. Kwenye swala la ukatili wa kijinsia sasa hivi imekuwa donda ndugu. Kupitia msaada huu wa kisheria wa Mama Samia tuweze kupata elimu na mbinu za kukabiliana na ubakaji, ulawiti, mimba za utotoni na manyanyaso kwa wakina mama. Kupitia msaada huu tuyakomeshe hayo yote. Lakini nitoe rai kwa viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wazazi na walezi. Mara zote tunainyoshea kidole serikali kwamba serikali inafanya nini, maadili yanamomonyoka. Serikali inafanya nini, ukatili wa kijinsia unaongezeka. Swala la elimu ya maadili sio tu la serikali, ni letu wote.
Mkurugenzi wa huduma za msaada wa kisheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Esther Msambazi, ameainisha kuwa migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na uvamizi wa maeneo tengefu imeongoza katika mikoa 7 kati ya 11 iliyofikiwa na huduma ya msaada wa kisheria.
Mikubwa ambayo imebainika katika ile mikoa 7 ni migogoro ya ardhi, na changamoto kubwa ni kwamba kwanza wananchi walikuwa hawana uelewa na matumizi sahihi ya ardhi, njia za umiliki wa ardhi, lakini wakati mwingine wananchi tu kutokufuata zile sheria, pamoja na kwamba wanafahamu, lakini hawakuwa wakifahamu madhara ya wao kutokufuata sheria katika masuala ya umiliki wa ardhi. Lakini pia uvamizi wa maeneo mbalimbali ambayo ni tengefu, wakati mwingine amewekwa, lakini wananchi kwa sababu hawafahamu faida ya yale maeneo tengefu yaliyowekwa na faida za upimaji na urasimishaji wa ardhi, wanajikuta wanaingia katika migogoro. Lakini eneo la pili ni masuala ya mirathi. Watu wengi hawaandiki wosia, kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana za mirathi, na ndio maana kampeni pia imejikita katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu kuandika mirathi, wosia, ili tuweze kupunguza ile migogoro ya mirathi.
Aidha, mkuu wa wilaya Kilombero Wakili Dastan Kyobya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro ameeleza kuwa hali ya utatuzi wa migogoro kwa mkoa wa Morogoro itaenda kuimarika endapo msaada huu utawafikia wananchi kikamilifu.
Tuna changamoto kwenye sheria katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna changamoto kubwa sana katika eneo la ndoa. Wananchi wengi wanalalamika sana swala la ndoa, mgawanyo wa mali, talaka ni kesi kubwa maeneo makubwa zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mirathi. Mirathi ni changamoto kubwa ndani ya mkoa wa Morogoro na halmashauri zetu. Sehemu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ya wakulima na wafugaji hasa kule Kilosa, Mvomero, Kilombero, Ulanga Malinyi na maeneo mengine ambavyo Morogoro vijijini, ambao uelewa wa sheria kwenye swala la mipaka, uelewa wa sheria kwenye swala la uhifadhi na maeneo mengine. Tuna migogoro ya ardhi ya jumla katika mkoa wa Morogoro, tuna masuala ya jinai katika mkoa wa Morogoro, madai, tuna masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo haki na wajibu wa kila mmoja wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio yale ya msingi kabisa katika eneo letu la mkoa wa Morogoro.